Mpendwa mtazamaji, tarehe 23 ya mwezi wa 10, karibu katika tafakari ya neno la Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Yesu anatuonya leo juu ya mali za kidunia, ambapo vijana wawili wanaenda kwa Yesu. Kijana mmoja akimwambia Yesu, amuru ndugu yangu anigawie urithi wangu. Inaonekana wazazi wao walikuwa wamefariki, na huku nyuma wale wazazi hawakuweka vizuri taratibu za mambo ya urithi, na wakaanza kugombana vijana hawa katika swala zima la mambo ya mali. Yesu anatoa onyo, anasema jilindeni sana na roho ya uchoyo wa kutaka kuweza kulimbikiza vitu na mali kwako, kwa sababu uzima wa mwanadamu haumo katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo. Ni somo ambalo linagusa sana maisha yetu ya sasa hivi. Ukiangalia watu wengi tunavyomwendea Yesu kanisani na maeneo mbalimbali, unakuta mtu anakesha kwa mafungo, anasali novena, ni juu ya ugomvi wa kupata mali fulani amenidhulumu, Mwenyezi Mungu ninamleta kwako, ninamwombea, namfungia saba kavu fulani anilipe mali zangu. Mali zimegawanya ndugu, mali zimewafanya wengine wapate magonjwa ya ajabu, mali zimeua ndugu kwa ndugu, mali za duniani. Na kasumba iliyopo ni kwamba tunatamani sana kujilimbikizia vitu. Najiona kwamba nikiwa na vitu vingi sana, nina nyumba sehemu fulani, nina hiki na hiki, ndipo ninapokuwa salama. Kinyume chake, Yesu anasema kwamba uzima wa mwanadamu haupo katika wingi wa mali ambazo ako nazo, na hilo ulizingatie kabisa. Wengi duniani hapa walihisi kwamba watakuwa na furaha kwa wingi wa vitu, wakaviacha, wakaondoka wao, na vitu vimewafanya wakose furaha. Zamani kuna baadhi ya ndoa, wanandoa walianza maisha wakiwa na vitu vichache, walikuwa na furaha kubwa sana, waliridhika kwa vitu vichache walivyokuwa navyo. Mali zilivyokuwa zinazidi kuongezeka, furaha ikaondoka, wakaanza kutazamana kupitia vitu na vimewatesa mpaka leo. Yesu anasema kwamba mtu ambaye anajitajirisha sana, amewekeza nafsi yake katika vitu, ataipoteza, na yule ambaye nyakati akiweza atakazo kuwepo hapa duniani akijitajirisha kwa Mungu atakuwa salama. Jitajirishe kwa Mungu siku ya leo uweze kuwa na amani, usijitajirishe katika vitu na watu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.